Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahibbai wa ikhwani, ahlan bihadharatikum jami'an. Katika halqa ya leo tutaonesha umuhimu wa kurudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hatari ya kufuata fatwa au rai au aqwalu sahaba bila ya kuhakikisha ndani ya Qur'anul Karim, ili tusiwe katika wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu bima lam yunzilu bihi min sultan, yani ili tusimshirikishe Mwenyezi Mungu kwa jambo ambalo kwamba hakulitaja ndani ya kitabu chake ambao ni Qur'an. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja katika mambo aliyoharamisha wakati aliposema kwenye aya yake, qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya bighairi alhaqqi wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultan wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Katika mambo Mwenyezi Mungu ambayo kwamba aliyoharamisha atuambia, qul, sema ewe Mtume Muhammad, innama harrama rabbi alfawahisha, hakika Mola wangu ameharamisha alfawahish, uchafu, ma dhahara minha wa ma batana, ulioko wazi na uliojificha. Yani uchafu ni upi? Ni azina, liwati, usago, zote hizi ni katika fawahish, katika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizoziharamisha katika fawahish. Wal ithm, na madhambi ambao ni makosa. Ithmu ni kufuata jambo ambalo kwamba alilolikataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal baghi bighairi alhaqi, na kutaka jambo ambalo kwamba hustahiki. An tabtaghi shay'an la tastahiqu, ni kufuata jambo ama kulitaka jambo na wewe mfano wake ni kama wizi, kuiba kitu si chako, kwa hivyo umekiiba, hiyo ni albaghi bighairi alhaqi. Wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultan, na kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa jambo ambalo hakulitaja kwenye Qur'an. Yani wewe uamini hukumu ya halali ya haram na Mwenyezi Mungu hakuitaja ndani ya Qur'an. Wewe uamini kiswa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuitaja ndani ya Qur'an. Wewe uamini chochote katika dini ambacho Mwenyezi Mungu hakukitaja ndani ya Qur'ani, wewe itakuwa wamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo ambalo kwamba hakulitaja kwenye kitabu chake, kwa sababu dini ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia kuhusu Banu Israil na Mayahudi, ittakhadhu akhbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, waliwafanya wale mashekhe zao ni arbaban, yani rabbi, wakiwatui min dunillah, yani badili kwa kumtii Mwenyezi Mungu katika masala ya dini, wao wakawa wanawatui wale mashekhe zao. Na ndio kama sisi pia ummatul Quran, pia sisi hali ni hiyo moja, sisi tunawatui mashekhe badili kurudi ndani ya Qur'ani kuhakikisha walioyasema, lakini la, sisi wanalosema bas sam'an wa ta'an, ni kusikiza na kutii, bas hatuna lingine. Na hiyo ni katika shirki ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikataza, na ujue umefuata jambo ambalo ni haramu. Mwenyezi Mungu ameharamisha kufuata jambo halimo ndani ya Qur'an. Ndugu Waislamu, mada yetu ya leo tutatoa mfano wa kuonesha umuhimu wa kurudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mfano tutakaotoa ni hukumu ya kula nyama ya fisi baina fiqhi na baina Qur'an, ili tupate kujua haki iko wapi, ili tupate kujua haki iko wapi. Kwa hivyo tuangalie kwenye fiqhi wanasemaje kuhusu hukumu ya kula nyama ya fisi. Ukiangalia katika fiqhi wanavyuoni wamekhtalifiana kama kawaida yao kukhtalifiana, na ndio imetufanya tuwe mapote mapote. Huyu ni Shafi'i, huyu ni Maliki, huyu ni Hanbali, huyu ni Hanafi, mapote mapote. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo katika kama hilo halitaki kabisa. Mwenyezi Mungu amelikataza kwamba tuwe mapote mapote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, walakin kunu rabbaniyin, Tuwe rabbani, yani rabbi rabbi, usiwe ni sunni wala usiwe ni shia wala usiwe ni shafii wala hanbali, la la la, kunu rabbani walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Mwenyezi Mungu anataka tuwe rabbani, yani rabbani ni bainaka wa baina rabbuk, bas hakuna wasita wowote katika dini. Kwa hivyo tuangalie fiqhi yasemaje. Fiqhi wanavyuoni wamekhtalifiana kama ada yao. Kuna baadhi wamesema ni halali kula nyama ya fisi na kuna baadhi wamesema ni haramu kula nyama ya fisi. Walosema kwamba ni halali kula nyama ya fisi, Abdullah ibn Umar katika masahaba ni Abdullah ibn Umar, Ali ibn Abi Talib, Jabir na Abi Huraira na wengineo, kama ilivyokuja kwenye Sharh Sahih al-Bukhari libn Battal. Hawa wamesema kwamba ni halali kula nyama ya fisi. Dalili yao ni nini? Dalili yao wasema sisi dalili yetu ni hadithi, riwaya, sio aya, la, hadithi. Hadithi yenyewe yasema nini? An Abdurrahman ibn Abi Ammara qala sa'altu Jabir ibn Abdullah. Huyu bwana asema nimemuuliza Jabir ibn Abdullah. Jabir ibn Abdullah ni sahaba. Alimuuliza nini? Ani dhabi'i, kuhusu fisi. Aswaidu hiya, je, anawinjwa? Qala na'am. Jabir akamwambia ndiyo. Atukal, je, analiwa? Akamwambia Jabir, akamwambia naam, analiwa. Akaulizwa Jabir, sami'tahu min rasulillah, je, haya maneno umeyasikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Jabir akajibu naam, ndiyo. Kwa hivyo wasema hii ndiyo dalili yetu, sio aya ya Qur'an. Wanaosema kwamba ni haram na wanaosema kwamba ni halali katika aima, nimesahau kuwatajia katika aima ni Imamu Shafi'i, Ahmad, Ishaq ibn Rahwiya na Imam Malik. Imam Malik asema ni halali lakini ni makruhu maa karahiyati, yani ni halali lakini makruhu, na katika kitabu cha Mwenyezi Mungu hakuna hukumu ya makruhu. Hii ni yao wameileta, lakini kwenye Quran hakuna kabisa, sheria ya Mwenyezi Mungu hakuna makruhu, ni halal, haramu na nahi na amr basi, lakini hakuna makruhu. Kwa hivyo walosema kwamba kula nyama ya fisi ni halali katika maswahaba ni Abdullah ibn Umar, Ali ibn Abi Talib, Jabir ibn Abdullah, Abi Huraira, na katika aima Imamu Shafi, Ahmad, Ishaq ibn Rahwiya na Imam Malik. Imam Malik asema ni halal ma karahia. Walosema kwamba ni haramu kula nyama ya fisi, Al-Imam Al-Auza'i asema kwamba ni haramu kula nyama ya fisi. Said ibn Musayyib, hawa ni katika tabiina, asema kwamba ni haramu kula nyama ya fisi, na katika aima ni Abu Hanifa. Dalili yao ni nini? Wanaosema kwamba ni haramu kula nyama ya fisi, dalili yao nao pia ni hadithi, sio aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi kwenye Sahihi Muslim kwamba Mtume sallallahu alayhi anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam naha an akli kulli dhinabin min as-sibaa, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kula kila kilicho na meno ya kuwinja katika wale wanyama wa kuwinja. Wa dhinabin, yani mwenye meno ambao kwamba ni ile meno ya kuwinja, kwa hivyo ni haramu. Kwa hivyo tumekuta baadhi wamesema ni halali na baadhi wamesema ni haramu. Sasa tufuate wapi? Nani yuko kwenye haki? Na sote tunajua kwamba haki huwa ni moja, sio mbili. La, ima ni halali ima ni haramu. Hivyo ndo tunavyojua haki huwa ni moja, hawawezi kuwa wote wako kwenye haki, na siku zote haiwezi kuwa hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo kwamba ameelekea sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala liwe na hukumu mbili, liwe na halali, jambo hilo hilo ni halali kisha ni haramu. La, ikiwa ni haramu ni haramu, na ikiwa ni halali hilo jambo ni halali. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hawa wametofautiana, hawa wanasema halali. Kwa hivyo sisi wenye kufuata hatujui tufuate yupi. Pengine utamfuata huyu aliyosema ni halali, kumbe jambo liwe ni haramu, uwe umemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bima lam yunzil bihi min sultan. Na pengine wewe ufuate hili, uwe umemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo ambalo kwamba hakulitaja.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambie, wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalu wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambie, wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba, ndimi zenu zisiwe zenye kusema na kuropokwa maneno ya urongo. Hadha halalu wa hadha haramu, hili ni halali, hili ni haramu. Litaftaru ala Allahi alkadhiba, kumzulia Mwenyezi Mungu urongo. Hakika wale wenye kumzulia Mwenyezi Mungu urongo hawafaulu kabisa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, fawailu lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim thumma yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalilan fawailun lahum mimma katabat aydihim wa wailun lahum mimma yaksibun. Wailu tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja ndani ya aya kama hii. Fawailu lilladhina yaktubuna alkitaba, yaktubuna sio kuandika, yujibuna, wanawalazimisha watu kwamba hili jambo ni la kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lifuateni. Hili jambo amelikataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amelikataza msilifanye, na ili hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakulisema neno kama hilo. Kwa hivyo ni hatari kubwa, ndugu Waislamu, kuharamisha jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amelihalalisha ama kuhalalisha jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu ameliharamisha. Kwa hivyo hapa hatujui yupi ni katika haki, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Quran, wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay. Mwenyezi Mungu anatuambia na tumekuteremsha wewe kitabu ambao ni Quran, tibyanan likulli shay, kimebainisha kila kitu. Kwa hivyo wewe kama waamini aya hii ni rudi katika Quran, lakini kama huamini nenda kwenye vitabu vingine, kwa sababu utakapokwenda kwenye vitabu vingine ina maana hii aya we huiamini. Na Mwenyezi Mungu akwambia tibyana likulli shay'in, tumebainisha kila kitu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya nyingine atuambia waqad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma turirtum ilayhi wa inna kathiran la yudhilluna biahwaihim bighairi ilmi, yani ilmu alquran. Mwenyezi Mungu atuambia waqad fassala lakum ma harrama alaykum, hakika tumepambanua. Fassala yani bayana wa ayana, yani Mwenyezi Mungu amespecify vitu vyote ambavyo kwamba aloviharamisha ndani ya Quran. Ndio waqad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma turirtum ilayhi, isipokuwa mtakapokuwa na dharura. Wa inna kathiran, na kisha Mwenyezi Mungu aendelea anasema, na hakika wengi la yudhilluna biahwaihim, watapoteza watu kwa hawa zao, kwa rai zao, yani bila ya dalili kutoka Quran, bighairi ilmi, pasi na ilmu ya Quran, pasi na uthibitisho kutoka ndani ya Quran. Kwa hivyo tumeona fiqhi ikhtalafa alfuqaha, wamekhtalifiana, huyu anasema ni haram, huyu anasema ni halal, lakini mbele yetu tunayo Quran, innahu laqaulun fasl. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema Quran ni maneno yake, na maneno yake yamepambanua haki na batil. Kwa hivyo turudi ndani ya Qur'ani, tuangalie Qur'ani, je, imezungumzia haya mambo? Je, tunataka kumjua huyu fisi ni halali kula nyama yake ama ni haramu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an atuambia kwenye Suratul Maida aya ya kwanza, ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaykum. Mwenyezi Mungu kwenye aya hii anatuambia uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaykum, nimewahalalishieni bahimatul an'am. Nini maana bahimatul an'am? Mwanzo tuangalie nini maana ya bahima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an atuambia inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, na aya nyingine anatuambia inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Zote aya hizi mbili zinamalizikia na ta'qilun, yani Mwenyezi Mungu anatuambia mkitaka kuifahamu Qur'ani ni muisome kwa lugha ya Kiarabu, wala msitukue tafsiri za Kiswahili wala za Kifaransa wala za Kizungu, la, kwa lugha ya Kiarabu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia lugha ya Kiarabu Qur'an, harufu zake ni za Kiarabu na vilma vyake ni vya Kiarabu. Na kama tunavyojua lugha, vilma vya Kiarabu viko na asili yake, kila kilma kiko na asili yake, na vingi ni katika thulathi ala wazni fa'ala.
Mfano ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja kilima cha at-taghut. At-taghuti asli yake tagha min tagha, al-maghdhub min ghadaba, ad-dhalin min dhalla, as'asa wal-layli idha as'asa, as'asa min assa, hashasa min hassa, na namna hiyo. Kwa hivyo bahima asli yake, tutaangalia asli yake nini ili tupate kujua bahimatul an'am. So Mwenyezi Mungu hakusema an'am, la, amesema uhillat lakum bahimatul an'am. Kwa hivyo nini bahima? Tukienda kwenye asli ya kilima kama hichi, asli yake ni bahama. Kwenye lugha ya Kiarabu tunasema bahama sigharul ghanam, bahama sigharul ghanam, yani maanake ai fasalaha an ridhaaha wa fatamaha. Yani nini bahama sighara alghanam? Unaposema bahama sighara alghanam, yani unamaanisha kwamba yule mbuzi ama yule mnyama amejitenga na mamake kunyonya, yani hanyonyi tena, sasa analisha mwenyewe. Ndio kilima cha bahima. Kwa hivyo bahimatul an'ami ni wale an'am, na an'ami ni wale wanyama ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliotuneemesha sisi kula. Hiyo ndio maana ya an'am, ndio akaitwa an'am. Ni an'ama Allahu alaina lilakli, Mwenyezi Mungu ametuneemesha kwamba tuwale hawa wanyama. Mwenyezi Mungu hakutuneemesha tule nyama yote, la, an'am peke yake. Kwa hivyo bahimatul an'ami ni yule mnyama ambaye kwamba amekuwa hanyonyi tena. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifahamu Qur'ani vizuri, alikuwa akitadabbar Qur'ani vizuri. Ndio tukakuta ikiwa anaamrisha katika mambo ya kuchinja, alikuwa akisema ngamia awe na miaka kadhaa, mbuzi awe na miaka kadhaa, kondoo lazima awe na miaka kadhaa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amefahamu vizuri bahimatul an'am. Kwa hivyo hapa tumejua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhalalisha nini? An'am. Sasa tutaka kujua hawa an'am, je, fisi yuko katika an'am? Kama yuko katika an'am, wale walosema ni halali wako sawa, na kama hayuko katika an'am, wale ambao kwamba walosema ni haramu wako na makosa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametutajia an'am ndiyo tulohalalishwa sisi. Kwa hivyo turudi ndani ya Quran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepiga mifano, sarrafa al-amthila, amepiga mifano ndani ya Qur'ani ili tupate kufahamu maneno yake. Mwenyezi Mungu anatuambia walaqad sarrafna fi hadha al-Qur'ani linnasi min kulli mathal wa kana al-insanu akthara shay'in jadalan. Ili tusijadiliane, Mwenyezi Mungu anatuambia nimewapigia mifano ndani ya Qur'ani. Sarrafa al-amthila, na maana sarrafa katika lugha ya Kiarabu, sarrafa Aliyu alfa shilni, yani Ali amechenji shilingi 1000, yani 50 50 ameichenji, lakini kima ni kile kile cha shilingi 1000, lakini ameichenji ikawa ni 50 50. Na Mwenyezi Mungu anatuambia walaqad sarrafna fi hadha alqurani linnasi min kulli mathal. Mwenyezi Mungu ametumia mifano, sarrafa al-amthila, huku ameka mfano, huku ameka mfano, aya hii ni kwenye sura hii, ameka mfano kwenye sura hii. Yani kila mahali Mwenyezi Mungu ameweka mifano kwa kazi yake, yana kazi, ili upate kufahamu vilma vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuangalie mifano miwili alotupigia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'anul Karim. Katika suratu Taha aya 52 na 53, Mwenyezi Mungu asema alladhi ja'ala lakumul arda mahdan, yeye ndiye ambaye kwamba amejalia hii ardhi ni tandiko, wasalaka lakum fiha subula, na akawekea njia, wa anzala minas samai ma'an, na akateremsha kutoka mbinguni maji ambayo ni mvua, fa akhrajna bihi azwajan, tukatoa mbea mbili, min nabati shatan, katika mimea. Yani mvua ikanyesha na ikatoa mimea, mvua kama ile. Kisha Mwenyezi Mungu aendelea, kulu war'au an'amakum, kuleni kutokana na hiyo mimea, war'au an'amakum, na muchungeni wanyama wenu. Kwa hivyo tumejua kwamba an'am anakula kinachomea katika ardhi kama anavyokula mwanadamu. Mwanadamu anakula kinachomea katika ardhi, na an'am ni wale wanaokula katika ardhi. Mfano mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Yunus aya 24, Innama mathalu lhayati dunya kama anzalnahu minas samai, hakika mfano wa dunia ni kama maji tuliyoteremsha kutoka mbinguni. Fakhtalata bihi nabatul ardhi, ikachangamanika na mimea iliyoko katika ardhi. Mimma yaakulu nasu wal an'amu, kwa kile wanachokula watu na wanyama. An'am. Kwa hivyo an'ami wanakula kile kinachotoka kwenye ardhi. Tumejua kwamba an'ami anakula kinachotoka kwenye ardhi. Sasa swali, je, fisi anakula kinachotoka kwenye ardhi? Jawabu la. Fisi anakula nyama ya wanyama wenzake, lakini hali chakula kinachotoka kwenye ardhi, hali nyasi, hali chochote kinachotoka kwenye ardhi hali, bali anakula nyama inayotoka kwenye wanyama wenzake kwa njia ya kuwinja, kwa njia ya kupata ni maiti, lakini anakula nyama, lakini hali chakula ambacho kwamba kinachotoka kwenye ardhi. Kwa hivyo tumejua an'am ni mnyama ambaye kwamba anayekula chakula kinachotoka kwenye ardhi, na fisi siyo katika an'am. Kwa hivyo Qur'ani imetupambanulia kwamba nyama ya fisi ni haram binasi al-Qur'an, dalili kutoka ndani ya Qur'an. Kwa hivyo ndugu Muislamu, umeona hatari ya kufuata, iwe ni riwaya, iwe ni naba, iwe ni kiswa, iwe ni hukumu, iwe ni jambo lolote katika dini bila ya kuhakikisha ndani ya Qur'an. Ni lazima tuhakikishe ndani ya Qur'ani ili tujiepushe na shirki ambayo kwamba aloikataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ili kesho tusiwe ni wenye kujuta wakati wa Mwenyezi Mungu alipotuambia Rabbana ata'na sadatana wa kubaraana fa adalluna sabila. Mwenyezi Mungu anatueleza mustakbal siku ya Kiyama, wale ambao kwamba wanaofuata maneno ya wanavyoni bila ya kuhakikisha, bila ya kutumia akili, bila ya kufikiria. Mwenyezi Mungu anasema siku ya Kiyama watasema Rabbana ata'na sadatana wa kubaraana, e Rabbi, sisi tumewatii wale mashekhe zetu na wanavyoni wetu, faadhalluna sabila, wakatupoteza njia sawa. Rabbana atihim dhu'ifaini min al'adhabi, watakuwa wenye kusema e Mola waongezee adhabu wao, lakini itakuwa hiyo ni too late, kuisha. Kwa hivyo ndugu Waislam, bado tukeli katika dunia, tuko na chansi ya kurudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sisemi yote alosema na wanavyoni, alosema fatwa zote ni za roho, la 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 la, bali ninachowaambia ni kwamba hakikisha kabla hujafuata, kwa sababu Qur'ani ndiyo dini. Ala lillahi ad-dinul khalis, dini ni ya Mwenyezi Mungu peke yake, na mwenye kuharamisha na kuhalalisha ni Mwenyezi Mungu peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusu samni na nini, akasema alhalalu ma ahalla Allahu fi kitabihi walharamu ma harrama Allahu fi kitabihi. Alipoulizwa maswali kuhusu samli, je, ni halali ama ni haramu? Mtume akawaambia alhalal, halali ni yale aliyohalalisha ndani ya kitabu chake, na haramu ni yale aliyoharamisha ndani ya kitabu chake, ndani ya Quran, wala sio kwa mashekhe ama wanavyo. La, haramu itoke ndani ya Qur'ani, dalili itoke ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo ndugu Waislamu, turudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Wa ila liqa'in akhar bi'idhnillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.